Hello mtazamaji wetu wa Swahili Times, natumaini uko poa sana. Karibu kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Norin na leo nimekuletea stori tatu kutoka sehemu tofauti tofauti duniani, na nikianza na namba tatu, hii inatoka huko Korea. Unaambiwa bwana, inaitwa Tangsol, mvinyo wa kitamaduni wa Korea ambao hutengenezwa kwa kuchanganywa kinyesi cha binadamu na mitishamba. Pia kinajulikana kama Feces wine au Poop wine, ambapo huwa na asilimia 9 ya alkohol. Unaambiwa kuwa mvinyo huo unaelezwa kuwa na ladha nzuri sana kwa ambao wamekwisha utumia mvinyo huo. Je, ungependa kujaribu mvinyo huu ama la? Hii ni kutoka Korea huko. Lakini namba mbili inatoka kwa mwanaume mmoja ambaye pia ameishangaza au aliishangaza dunia baada ya kufungua kesi mahakamani kudai figo aliyompatia mkewe, na hii ni baada ya kupeana talaka. Mwanaume huyu anayeitwa Richard Batista alitinga mahakamani kudai figo yake aliyowahi kumpa mkewe alipokuwa mahututi mwaka 2001. Unaambiwa kwamba yeye namnukuu sasa alivyokuwa anasema, amenisaliti sana, siwezi kumwacha atumie figo yangu akiwa na mwanaume mwingine, nahitaji figo irudi, maisha yaendelee, anaeleza Richard. Kwa kweli nashangaza, kama ungekuwa mke wa bwana huyu ungefanyaje? Ehe, na stori namba moja inatoka huko London, Uingereza. Unaambiwa huyu ni Mwingereza anaitwa Joyce Vincent aliyezaliwa Oktoba 19 mwaka 1965 huko London, Uingereza. Anakadiriwa kufariki mwaka 2003 kwani mwili wake uligunduliwa mwaka 2006 ikiwa ni zaidi ya miaka 2 tangu alipofariki katika chumba chake mwenyewe huko London. Inaelezwa kuwa Joyce alivyoacha tu kazi katika kampuni ya Ernst Young mwaka 2001 akakataa kabisa mawasiliano na watu wake wa karibu ikiwemo familia yake na akahama kabisa nyumbani alikokuwa akiishi na familia yake. Basi akaenda kuishi peke yake katika mji wa Wood Green, London. Kwa mujibu wa vipimo, ilielezwa kwamba Joyce alifariki kati ya Disemba 2003 kwa matatizo aidha ya pumu ama vidonda vya tumbo, na mwili wake ulikutwa Januari 25 mwaka 2006 ukiwa mifupa tu kwenye kochi baada ya kupita miaka 2 na mwezi mmoja. Unaambiwa stori hii pia ilitumika kutengeneza filamu ya Dreams of a Life iliyotoka Disemba 11 mwaka 2011 huko London, Uingereza, likiwa limeigizwa kuhusu tukio hilo la Joyce kuanzia kuacha kazi, kuhama nyumbani, kukataa mawasiliano na watu wake wa karibu hadi kukutwa amefariki miaka 2 nyuma. Sasa unaambiwa kwamba nyumba aliyokutwa amefariki hakukuwa na mtu mwingine anayeishi zaidi yake tu, na hakuna ujumbe wowote ambao uliachwa katika chumba chake zaidi ya kukuta TV ikiwa bado iko on, kutokana na Joyce kuweka adaiwe bili ya umeme automatic, hivyo ulikuwa haujawahi kukatika. Baadhi ya waliowahi kuwa marafiki zake walisema kuwa tangu Joyce alipokuwa kazini alikuwa mtu wa stresi sana, na alikuwa sekretari kwa miaka 4 katika kampuni ya Ernst Young ya London kabla hajaacha mwaka 2001. Na hiyo ndio stori yetu namba moja ambayo inatoka huko London, binti aliyefariki 2003 na kukutwa 2006 akiwa katika kochi na TV ikiwa oni. Mi naitwa Norini na kazi yangu ni kukusanyia matukio ambayo yamewahi kutokea na kuishangaza dunia, na ndio maana tunasema ni Sayari ya Tatu. Tukutane wakati mwingine, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Kwa heri.